Na kusihi subscribe, lakini pia weka on notification, like na kushare pia.
Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken anasema kura za maoni za Urusi katika mikoa minne inayoikalia huko Ukraine ni udanganyifu ambao hautatambuliwa kamwe na nchi za Magharibi. Blinken alikuwa akizungumza katika mkutano na waandishi wa habari mjini Washington.
We and many other countries have already
Sisi na nchi nyingine nyingi tayari tumeweka wazi, hatutambui kwa hakika, kamwe hatutambui kunyakuliwa kwa eneo la Ukraine na Urusi.
We will not, indeed we will never recognize the annexation of Ukrainian territory by Russia.
Tumejiandaa na tutaiwekea Urusi hali ngumu zaidi na ya haraka baada ya wao kuendelea kunyakua maeneo hayo.
We are prepared and we will impose additional severe and swift costs on Russia for the annexations.
Nchi 15 za Umoja wa Ulaya zinaitaka Tume ya Ulaya kuandaa pendekezo la kuweka bei ya jumla ya gesi kufikia Ijumaa. Kufikia sasa, hatua za umoja huo kukabiliana na kupanda kwa bei ya gesi zimeathiriwa na bei ya uagizaji wa gesi ya Urusi, huku nchi wanachama zikigawanyika juu ya vikwazo vikubwa dhidi ya Urusi. Serikali nchini Burkina Faso inasema wanajeshi 11 walipatikana wakiwa wamefariki na takriban raia 50 hawajulikani walipo kufuatia shambulio linaloshukiwa kuwa la wanajihadi kwenye msafara siku ya Jumatatu. Florian Kaijage ana maelezo zaidi.
Kulingana na mamlaka za Burkina Faso, shambulio hilo ambalo bado hakuna kundi lililodai kulitekeleza pia lilisababisha uharibifu mkubwa wa miundombinu. Mnamo Septemba 5, raia wasiopungua 35 waliuawa na 37 kujeruhiwa baada ya msafara wa usambazaji kugonga kifaa cha kulipuka kwenye barabara kuu inayoelekea kaskazini mwa nchi hiyo. Burkina Faso, ambayo jeshi lilichukua madaraka Januari mwaka huu likiahidi kuyapa kipaumbele mapambano dhidi ya jihadi, inakabiliwa na mzozo wa kiusalama tangu mwaka 2015 na kusababisha hasara kubwa na maelfu ya wakimbizi wa ndani.
Na vyombo vya habari vya serikali ya Iran vinasema Faezeh Hashemi, binti rais wa zamani Akbar Hashemi Rafsanjani, amekamatwa kwa kuchochea ghasia mashariki mwa nchi hiyo. Faezeh ni mkosoaji mkuu wa serikali. Kuzuiliwa kwa Bi Hashemi kunakuja siku ya 12 ya maandamano ya kudai haki zaidi ya kibinafsi na uhuru kufuatia kifo cha msichana mdogo Mahsa Amini ambaye alifariki akiwa kizuizini. Hii ni BBC.
Muktasari wa habari za dunia umesomwa na Phyllis Mwatee akiwa studio zetu mjini Nairobi. Unasikiliza Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Matangazo haya yanasikika kupitia County FM Kitui na Gulf Radio mjini Homa Bay, Kenya. Mimi ni Roncliffe Odit. Rais wa Urusi Vladimir Putin huenda akatangaza kunyakuliwa kwa mikoa kadhaa ya Ukraine katika siku chache zijazo. Wizara ya Ulinzi ya Uingereza imesema Putin anaweza kutoa tangazo hilo atakapohutubia bunge la nchi hiyo kesho kutwa siku ya Ijumaa. Haya yanajiri baada ya siku ya mwisho upigaji kura za maoni katika mikoa minne ya Ukraine inayokaliwa kimabavu. Urusi inasema matokeo ya awali yanaonyesha wanaunga mkono kwa kiasi kikubwa kujiunga na Urusi, lakini Ukraine na mataifa ya magharibi wanasema matokeo hayo tayari yameamuliwa na Kremlin na yatatumika kama kisingizio tu cha kunyakua ardhi ya Ukraine kinyume cha sheria. Esther Luambano anasimulia taarifa iliyotayarishwa na Omari Mkambara.
Upigaji kura unafanyika katika siku ya mwisho. Kura za maoni zisizo na sifa zilizoandaliwa na Urusi na katika mikoa minne ya Ukraine. Mataifa ya Magharibi yameshutumu kura hiyo yakisema ni kura zilizopangwa kwa haraka kuwa ni za udanganyifu. Wanaziona kama ni za unyakuzi wa Urusi wa eneo la Ukraine. Rais wa Urusi Vladimir Putin alizungumza juu ya kura za maoni akisema ni kura ya umakini kwa ajili ya taifa lake.
Kwa kweli leo katika muktadha wa operesheni maalum ya kijeshi na kura za maoni huko Donbas ni kuokoa watu katika maeneo yote, kuokoa watu katika maeneo ambayo kura hii ya maoni inafanyika. Haya yote ni mwelekeo wa umakini wa jamii yetu na nchi nzima.
Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa linakutana kujadili hali ya Ukraine. Katika hotuba yake ya video kwa baraza hilo, Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky alitoa wito kwa ulimwengu kuchukua hatua dhidi ya rais wa Urusi na kukataa matokeo ya kura za maoni zilizoandaliwa na Moscow na katika baadhi ya maeneo ya Ukraine. Mkalimani wa Umoja wa Mataifa alitafsiri maneno yake.
Kutambua kura hizi za Urusi ni za uongo, ni utekelezaji wa kile kinachoitwa hali ya Crimea na jaribio lingine la kunyakua eneo la Ukraine. Inamaanisha kuwa hakuna cha kuzungumza na rais huyu wa Urusi. Kuongeza aina hii ya hatua Inamweka peke yake dhidi ya binadamu wote. Ishara ya wazi kama hii sasa inahitaji kutoka kila nchi duniani, na maanisha katika uwezo wako wote wa kutenda.
Wananchi wa Kiev walikuwa na imani kwamba ulimwengu ungekataa kura za maoni zilizoandaliwa na Urusi.
Hakuna nchi iliyostaarabika itakayotambua matokeo ya kura hizo za maoni. Hili liko wazi. Ninahisi kuwa Urusi iko katika mshtuko wake wa mwisho kabla ya kifo. Hakuna kitakachobadilika kwetu. Kwa sisi Ukraine, tumekuwa tukichoshwa na dharau ya Warusi na tutaendelea kufanya hivyo.
Waziri wa mambo ya nje wa Marekani anasema kura za maoni za Urusi katika mikoa minne inayokalia Ukraine ni udanganyifu ambao hautatambuliwa kamwe na nchi za Magharibi. Antony Blinken alikuwa akizungumza katika mkutano na wanahabari mjini Washington siku ya Jumatatu. Marekani ilionya Moscow kwamba itawekewa vikwazo zaidi vya kiuchumi iwapo itatwaa eneo zaidi la Ukraine.
Rais wa Kenya William Ruto ametangaza baraza lake la mawaziri jana, wiki mbili baada ya kuapishwa kuwa rais. Rais Ruto ameteua wanasiasa mbalimbali kutoka muungano wa Kenya Kwanza, akiwemo kigogo wa siasa na aliyekuwa makamu wa rais wa Kenya Musalia Mudavadi kuwa waziri kiongozi wa baraza la mawaziri, mojawapo ya nyadhifa mpya zilizotangazwa. Mwandishi wetu Ann Ngugi amezungumza na Mudavadi kuhusu uteuzi wake na majukumu yanayomsubiri.
Ningependa tu kusema kwamba niko na furaha kubwa na nitajitolea kikamilifu ili tutoe huduma bora kwa Wakenya wote, na pia tuhakikishe kwamba sera ambazo tuliziweka pamoja kama mseto wa Kenya Kwanza ama mrengo wa Kenya Kwanza itatekelezwa vilivyo, sababu vile tunavyoona hali ya uchumi ni duni sana. Tunapata kiangazi kinasumbua sehemu tofauti za taifa letu, na Wakenya sasa wanataka waanze kuona tukitenda kazi baada ya uchaguzi.
Na umetajwa kama waziri kiongozi wa baraza la mawaziri na watatu katika ukubwa wa kisiasa nchini. Je, Musalia Mudavadi, hiki ni kitu ambacho ulikuwa unakitarajia?
Nilikuwa natarajia kwamba tutashirikiana, na wakati tulikuja pamoja na chama cha UDA na Ford Kenya, tulikuwa tumeandikizana kama coalition agreement, tuliweka mkataba kwamba tutafanya kazi pamoja, na wakati huo tulikubaliana kwamba tutagawanya mamlaka kwa njia ambayo sasa inaanza kutekelezwa kupitia kwa tangazo la leo la Rais wa Jamhuri ya Kenya. Inalingana na matarajio yetu.
Naam, na bila shaka kuna matarajio mengi sana kutoka kwa Wakenya ambao watu naamini kwamba umekuwa ukiangalia mitandao ya kijamii na maoni ni mengi, maoni mseto, rais angefanya hiki, rais angefanya kile, hakufanya hiki na kile. Mojawapo ya mambo ambayo yamejitokeza sana ni ile ahadi ambayo ilikuwa imetolewa na Kenya Kwanza ya kuwateua wanawake 50%. Labda kwa hilo utalisema nini?
Nadhani amefanya vizuri, amewateua wanawake wengi. Pia ukifata alitangaza pia kuna kile kitaja kama special advisor wa mambo tofauti kama defense, kama haki za wakina mama. Hata yule ambaye anaitwa secretary to the cabinet ni mama. Kwa hivyo ukitazama vizuri ameenda kwa umbali sana kuhusisha wakina mama kwa serikali yake.
Na labda kwa hili ambalo wanalitaja kwamba uteuzi huu sana sana umeonekana kuwakumbuka wandani wa Rais William Ruto ambao walifanya kazi na yeye kisiasa na wala sio watu wenye kitaaluma, utalijibuje?
Nadhani hapo watu wangepeana nafasi waone vile kazi itatekelezwa, na mimi na imani kwamba wale wameteuliwa jiandaa, jitolea vilivyo ili tutoe huduma kwa Wakenya bila ubaguzi, na mimi na imani kwamba hivi karibuni watu wataanza kuona tofauti. Unajua, ni lazima tuwe na mchanganyiko kati ya wale ambao pia wanafahamu kwamba hii serikali imechaguliwa na wananchi na hatuwezi tukatupilia wanasiasa mbali. La muhimu pia ni wale ambao wameteuliwa kufanya kazi na wataalamu ambao wako katika wizara mbalimbali.
Na tufahamu tu kwamba mawaziri wote walioteuliwa sasa watahitaji kuidhinishwa na bunge la Kenya kabla ya kuanza rasmi kufanya kazi yao. Kwa karne kadhaa, kofia za Lamu zimekuwa ndio alama ya utamaduni wa Waswahili, hasa katika eneo la pwani ya Afrika Mashariki. Uvaaji wa kofia hizo kwa baadhi ya watu ni utanashati, lakini kwa wengine ni uwezo wao wa kifedha katika jamii. Mwandishi wetu Abubakar Famau alikuwa Lamu na kutuma taarifa kuhusiana na jinsi wanawake wanavyopata ajira kutokana na kutengeneza kofia hizo.
Kofia hizi kwa miaka mingi zimejizolea umaarufu katika pwani ya Afrika Mashariki kutokana na umaridadi wake. Kofia moja inaweza kugharimu kuanzia $100 hadi $200. Lakini Waswahili wanasema ukiona vyaelea basi ujue vimeundwa. Farida Muhammad, mkazi wa mjini Lamu, anasimulia ni jinsi gani ushonaji wa kofia hizo unavyokula muda.
Hii ukishona itakwenda, usipoishona nayo itakaa kusubiri. Kwa hivyo ni bidii, ukiweka itakaa kusubiri hata kama miaka utashona, lakini ukifanya bidii miezi 2.